Maadhimisho ya mwaka mzima aloyafanya kiumbe mwanadamu, ameyaweka Ilahi Karima kwenye milango ya kheri na shari pia. Maadhimisho ya mwaka mzima aloyafanya kiumbe mwanadamu, ameyaweka Ilahi Karima kwenye milango ya kheri na shari pia. Tunayo furaha kwa wetu mgeni, Ramadhani ametufikia, katoa ahadi Ilahi Manani, waumini atatuletea. Tunayo furaha kwa wetu mgeni, Ramadhani ametufikia, katoa ahadi Ilahi Manani, waumini atatuletea. Ni ya nne iliyo yakini kwenye nguzo za dini pia, na sharia zilo na ahadi waumini tulizopangiwa. Ni ya nne ilo na yakini kwenye nguzo za dini pia, na sharia zilo na ahadi waumini tulizopangiwa, waumini
Ali Omar. Ndio jina langu hilo. Omar Ali Omar. Lakini kwenye grupu natambulika kama Mr. White.
Naitwa Hamis Aman almaarufu Coach Gullit. Sana natumika Gulitinho. Kwenye grupu unaweza kuona Gullit Root.
Jina langu naitwa Ali Habibu Idi, kwenye grupu Kocha Saha.
Majina naitwa Musa Ali Saidi maarufu Musa Leopard, kwenye grupu Musa Ali.
Kwa jina naitwa Kasim Jecha, kwenye grupu Kasim 07.
Kwa jina naitwa Hassan Harun Hamdan, kwenye grupu kule na Kidida.
Asalamu alaykum. Jina naitwa Yusuf Muhammad. Natambulika kwa jina la Chura. Asalamu alaykum.
Naitwa Musa Makame, kwenye grupu natambulika Musa
Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Mahmud Juma Juma maarufu Coach Duli. Katika grupu natambulika kwa jina la Duli Kali.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ikram Omar, kwenye grupu Ikram Omar.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdul Latif Ali Yasin, kwenye grupu Abdul Latif.
Assalamu alaikum. Naitwa Ali Mohamed, kwenye grupu Ali Mohamed.
Mimi nanyanyuka. Assalamu alaikum. Naitwa Abdullah Thabiti Juma, shamba wa uzi. Kwenye grupu Dula Sani.
Assalamu alaikum. Naitwa Ali Bakari Ali maarufu Ali Chope, kwenye grupu sijui naitwa. Assalamu alaikum. Naitwa Ali Hamis Shafi, kwenye grupu Ticha Shafi.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Salum Sefu, kwenye grupu la Bakai.
Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Fatawi Ramadhan Fatawi, kwenye grupu naitwa West JR.
Asalamu alaykum. Naitwa Mohamed Al Makame, group Elmini.
Asalamu alaykum. Naitwa Abdul Yusuf Haji Ali, kocha Kidumu. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Amur Hassan Amur, kwenye grupu Amur Amur.
Lobi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Jafar Omar Jafar, kwenye grupu naitwa Jafar Islam.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Amri Hassan, jina la maarufu Mboji Boy, kwenye grupu inajulikana kama Mjini Pesa Fitna.
Fitna kweli shawishi.
Assalamu alaikum. Naitwa Hamisi Haji Hamisi, maarufu naitwa Kamishna, kwenye grupu Rais wa Mpapa. Rais wa timu ya Mpapa, lakini pia meneja ya King King Sports Club.
Hongera bwana.
Wala ulikipigania hicho kichocheo sababu kuroga. Salamu alaikum. Naitwa Tuwaiba Abudu Muhidini, najulikana kama Chubela 6.
Naitwa Ali Omar Bakari,
Almaarufu Coach Tonga.
Jina langu Abubakar Khatibu Kisangu.
Mohamed Ali Hamisi kwenye grupu Mohamed Clay.
Kwa majina naitwa Suleiman Ali kwenye grupu Nyanga Sports.
Jina naitwa Sharifa Mabadi Osman, ni mwanagrupu katika Friend Alawi.
Kwa jina naitwa Hussein Isa, lakini kwenye grupu natumia Itmar Hussein.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwa jina naitwa Nasro Ali Abdallah maarufu Zungu, kwa group nasomeka ni Zungu.
Kwa majina naitwa Suleiman Rajab Mohamed, naitwa Kicheta, lakini najulikana kwa mzee wa Fuko Jeusi.
Asalamu alaykum. Naitwa Saidi Khalfan Saidi, kwenye grupu na natambulika hivyo hivyo Saidi.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Juma Hussein Mpika Chai. Katika grupu najulikana Mpika Chai.
Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kusababisha mkusanyiko huu sasa hivi hapa. Lakini mimi niseme tu hii ni faraja kwangu, kwa sababu kwenye grupu la Alawi niko muda mrefu, na sometimes magrupu haya yapo kwa ajili ya kutengeneza. Alhamdulillah, sasa hivi shirikisho la mpira miguu tunakwenda vizuri Unguja na Pemba, na mpira unachezwa, kwa sababu migogoro ilikuwa inasababisha mpira pia usichezwe. Maana wenzetu kisiwa cha pili ilikuwa amegoma kabisa. Lakini mimi niliangalia nini kinapelekea kuwa na migogoro. Ushirikishwaji ulikuwa pia nao ni mdogo, kwa sababu grupu hili la Friend of Alawi ni grupu ambalo linazungumza mambo mengi ya kuona changamoto kama ipo inaokolewa vipi, lakini pia kuonesha kwa maana kwamba kama kuna mtu afanye vizuri pia anazungumza kwenye grupu hili. Lakini mimi wazo langu inapokuwa natakiwa kuzungumza kudiskasiwa kiongozi, basi tuzungumze lugha zile ambazo za kutengeneza, kwa sababu sote ni binadamu na kila mmoja ana nyongo na anaumia. Sio kama unaweza kustahamili tu, ipo siku na wewe itakushinda utasema. Lakini grupu hili liwe sasa ni positive way. Hata kama unataka kubomoa jambo, kuona kwamba hili haliko sawa, basi tafuta, chuja, chuja. Wapo watu kwenye grupu hili wana uwezo wa kuchuja mambo. Chuja mpaka ile point iwe ya msingi, afu naiachia kwenye group kwa lengo la kutengeneza hili jambo tukafika mbali. Niwapongeze viongozi wa grupu hili. Kwangu mimi sina kinyongo na mtu yoyote, sina mtu mimi kusema kwamba huyu wa kwangu, huyu si wa kwangu, watu wote wa kwangu. Na nimefanya hivi kwa sababu lazima tuondoshe makundi na yale mazuri yalete. Mpira ukikua umekuwa mpira wa nchi. Tumemsaidia rais wa nchi, tumemsaidia waziri wa michezo, lakini tumesaidia watoto wenye talent. Hivi wewe kama una uwezo wa kumsaidia rais wa shirikisho la mpira miguu, ukae nao tu. Kijana yoyote ambaye hapendi kukosolewa, huyo hawezi kuwepo kwenye grupu hili. Na ndio maana kuna mambo nayaona kwenye grupu mule, mtu anaweza akachomeka kitu pap, lakini mtu mwingine akaenda inbox, wakasuguana huko, baadaye karudi kisha kwa mwingine. Hivyo ndio taratibu ulivyo na ndio maisha yalivyo. Kwa kumalizia, grupu la Friend of Alawi, nyote nakupendeni. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira miguu niko pamoja na nyinyi, na ndio maana yale yote ambayo mnakosoa kwenye shirikisho la mpira miguu, mimi si argue, sio argument. Na huwa nawaambia wenzangu hawa kwamba hawa ni wetu, hawa wanataka mpira wa miguu huu ufike mbali, na kwa sababu wanataka hivi lazima tuwaunge mkono.
Jalie siha na uzima, Ramadhani tufunge salama, twakuomba wanaarifina na jamii ya Waislamu, tujalie siha na uzima, Ramadhani tufunge salama, tupokee ya Rabbana maghfira yetu mema, na ahali mtangana tukaingie janna, tupokee ya Rabbana maghfira yetu mema, na ahali mtangana tukaingie janna. Tutakapokuwa kwenye mapungufu na kuyatimiza uliyoyasema, ni uwezo wako Subhana, twakuomba tusamehe Mola.